Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Ganga na Channel? Sisi ni wakali wa update, yani tunakusogezea zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kila siku on Monday up to Sunday tunakuwa tunaikaende hapo, afu tunakutana Jumatatu fulani hivi ya kinyama kabisa kutafuta zile taarifa ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bana, mbele yako hapa ambaye unamtazama ni mrembo Le Cutie, anaitwa Angel Light kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, bila kusahau TikTok anatumia majina kama hayo hapo. So huyu ni modo na ni moja kati ya wale wapambanaji tunasema asra ambao wanapambania zile ndoto zao katika ule upande wa modo. So atatuambia mambo mengi kuhusiana na upande ambao anaufanya. Inakuwaje?
Poa.
Kama kia mamodo wengi nasikia kwamba mnateleza sana na ngeri.
Kama kawa. Kawaida.
Hapa interview itakuwapo ni lugha gongano.
Yeah, kawaida.
Okay, sawa. So nimekutambulisha sana. It's your time wewe kujiintroduce yourself. Ni nani na ni kitu gani ambacho unafanya?
Yo, my name is Angel Light. I'm a model from Tanzania. Everyone knows me and knows what I'm doing. So I'm glad for that.
Unyama sana, unyama sana. I'm glad, I'm glad. Hivyo yani, so modo. Kwa nini modo? Na ni kwa nini usipambane katika upande mwingine? Nimekutazama naona kama una voice fulani hivi ya kuimba. Why not sio kuimba tupo katika upande wa modo?
Oh, wait. Naimba pia.
Unaimba pia eh? Okay, sawa, mimi nina sauti ya mbali kwa sababu nilivyosikia tu nikajua kabisa huyu ana melody kali sana katika upande wa muziki.
Yeah.
Kwa nini sasa tumeweka effort katika upande wa modo na sio muziki?
Ah, unajua kila kitu ni mipango and tunaanza stage by stage. So kila kitu kina process. Leo sasa hivi inaanza kuwa modo, but next time kidogo nikijipata nakuwa, yeah, stage by stage.
Okay, director ambaye anatushuti sasa hivi ametuambia bana atupe flavor ya kwenye kuimba.
Oh.
Tupe kamikato kadogo tu. Afu tuendelee na mambo yetu.
Nyimbo gani?
Yoyote tu ambayo upo nayo ambayo umekariri fresh.
Unajua mi napendelea sana nyimbo za mbali huko.
Of course tuondoke tu mumo.
Sikutegemea kunipa chance, umestukiza.
So time, my man.
But anyway, let me try. I don't know, but let me try. Nyimbo gani, nyimbo gani, nyimbo gani, nyimbo gani?
Yote tu, yote tu ready.
Nyimbo gani, guys, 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 guys. Let me search, let me search, let me search. Nyimbo mbona zinapotea? Oh my God. Basi niambie ni nyimbo gani?
Yote mimi sasa nyimbo za mbele najua wapi jamaa?
Basi aya, basi hata ya Kiswahili.
Okay, tuondoke.
Yeah, unajua mimi nampenda Nandy sana.
Of course, Nandy ni moja kati ya best female in Tanzania.
And ngoja niimbe hapa cause I'm broken.
Yeah.
I'm broken, so let me try.
Got you. Ondoke, vibe hilo unalipoteza unajua.
Ulinipa maumivu kama nyang'au.
Noma sana.
Sasa usini
Moja kati ya ngoma yangu kali, sikia, yani ulivyoimba hivyo umenikumbusha mbali kinoma.
ulimkumbusha nini?
Kivuruge ni moja kati ya ngoma ambayo imetoka kipindi ambacho kuna mazingira fulani kwa nafuatilia, lakini naona kabisa kama ananivuruga yani. Umeelewa?
Ah, yeah, ni nyimbo yangu ambayo naipenda sana.
Okay, fine. Modo. Huku kwenye upande wa modo kwa hii ambavyo natazama, naona kabisa ni mtindo ambao wa kuonesha mavazi, si ndio?
Yeah.
Kuonesha mavazi. So tumeona katika majukwaa mbalimbali makubwa kuna mavazi tofauti ambayo yanaonekana. Kuna yale mavazi ambayo yanatakiwa kuonekana ndani, mnaonesha kwenye public na issue nyingine kama hiyo hapo. Hii imekaje?
Modo. Let me start from modo. Unajua modo ni mtu ambaye anatambulisha bidhaa, ya anatambulisha bidhaa kwa ajili ya influence wote na watu wote kupata iko kitu kwa muda mwafaka.
Brandi.
So wenzetu wameendelea sana, unajua.
Kama kwetu.
No, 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 sijasema kama sio kwetu. Wewe ndio unasema kama sio kwetu.
Tuondoke. Kielele.
Ila kitu ambacho kipo kwamba kuna brand kubwa na ambazo zinasimamia mambo ya fashion, na ukiangalia nje, kwa nini tunasema wameendelea? Kwa sababu wamewekeza sana kwenye upande wa fashion. Sisi hapa kwetu, yani unajua Kwetu yaani mbele wameendelea kwa sababu wanaamini katika fashion. Ila sisi kwetu ni watu wachache ambao wanaamini katika fashion. Hapa nikitaka ni kumchukua mtu wa nje na mtu wa bongo, au nikitaka kumchukua mzazi wa nje tena nikamchukua na mzazi wa bongo ambaye hana experience na fashion. Mzazi wa bongo ataona kama mimi mtoto malaya, anaweza akanichukulia sina nidhamu, sina the way inaonekana public kwa watu na naonyesha mavazi, anaweza aka mbona hana nidhamu, hana. Lakini wenzetu wameendelea kwa sababu wanaheshimu sana habari za fashion, na wanaendelea kwa sababu wamekipa kipaumbele, yani wameweka kipaumbele sana yani kuliko sisi hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaona wenzetu wameendelea, sio kwamba wameendelea sana, ila sisi pia tukiamua tunaweza. Na watu, jamii yetu ikichukulia fashion kama ni kazi ambayo ni kama kazi nyingine, basi tunaweza tukatoboa na tukaendelea.
Okay, sawa. Hivi inaweza kufika stage labda ukaambiwa uvae mavazi yale ya ndani, zile tunaongea bikini nini, alafu upite kwenye public. Ilisha kutokea ukapata sini kama hiyo?
Yeah, hiyo inatokea kwa sababu mavazi yapo aina tofauti.
Ile confidence kwanza mnaipataje ile unavaa bikini alafu unapita kwenye public ya watu? Au kuna vitu ambavyo mnatumia ambavyo ni inakuwa ni private?
Ah, no, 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 hapana. Mimi siamini katika.
Confidence tu.
Ni confidence ya mtu, kwa sababu ukishaamua kuwa model means kwamba umeamua kila kitu ambacho kinakuja.
Kubaliana na kila kitu.
Yeah, umekubaliana na kila kitu na pia umejinoa, kwa sababu ukiwa model lazima uwe public eye, not private. Unajua kila mtu lazima akuone nini unafanya, nini ambacho unaleta mbele ya watu.
Hivi kwa Tanzania ya mtu kama Miriam Odemba yule ni modo ama ni mwanamitindo? Kwa sababu mimi wananichanganya modo, mwanamitindo, sio mwanamitindo.
Yule ni mwanamitindo. Yeah.
Mwanamitindo ambayo mipaka yake inakuwa inaishia wapi?
Ni mtu ambaye anatengeneza mavazi kwa ajili ya kufanya promotion ili modo, yani ni mtu ambaye anaandaa mavazi au anaunda mavazi ili modo ayatambulishe kwa watu fulani.
Okay, tulipiga story nje ya kamera. Uliniambia kwamba una management ambayo inasimamia hizi mbanga. Hii management waga inafanya ina apply kazi gani na kazi gani kuhakikisha kwamba tunatoboa yani katika huu upande ambao tunaupambania. Kazi za hii management ni ipi?
Management yangu, unajua kila mtu anakuwa na management yake ambayo inamsimamia. Kwangu mimi hapa na management yangu ambayo inanisimamia kazi yangu, brand yangu, yani kuanzia mimi, yani ninaposema management sio kwamba anasimamia kazi tu, anasimamia yani kila kitu ambacho kinanihusu mimi.
Okay.
Yani nakula nini, nipo wapi, ninavaa wapi, ninafanya, yani nalala wapi, lazima wajue yani.
Nalala wapi? Lala kwa busy management itaulize what's poppin?
Yeah, where are you?
Naweka mpunga leta mambo yako.
Yeah, utawajibishwa. Kwa hiyo nini tunavyozungumzia management, kwamba management ipo kwa ajili ya kunisimamia na kunipatia kazi tofauti tofauti, hata kama sio haijanipatia management, but naweza nikapata kazi, but hiyo management ikaniheshimisha kwa kunisimamia, kwa kunihakikishia usalama wangu. Unajua mimi ni mtoto wa kike.
Of course.
Yeah, so usalama ni muhimu, ni kitu cha muhimu ambacho management yangu hiyo inajua kitu kama hicho.
So katika hii management yako means kwamba ni kampuni, na kama ni kampuni inaitwa vipi, na ni je ina watu wangapi, ama ni wewe tu?
Hapana, hiyo ni kampuni ambayo ipo, na pia kampuni hiyo inaitwa Eagle Empire.
Noma.
Yeah, yeah, Eagle Empire.
Ego. Fulani.
Yeah, hiyo ni management yangu, na sio kwamba nipo mimi, hapana, sio mimi tu.
Wengi.
Yeah, nisiseme tupo wengi, but yani kuna wale modo ambao tupo, ambao tunasimamiwa, tupo chini yao, tunasimamiwa.
Yeah.
Kwa ipo hivyo. Kwa
Ipo hivyo.
yeah, ipo inatusimamia.
Okay. Modo ni mwili fulani hivi ambao upo size ya kati. Si mnene, upo size ya kati, yani usikonde sana. Ndio ninavyoelewa kuhusiana na umodo, si ndio? Okay, sawa. Hivi kuna aina ya vyakula mume huu mwili
Yeah.
unapangiwa diet,
Yaani sio kwamba unapangiwa, ushajua ni modo, lazima ujimaintain mwenyewe.
maintain. Ni aina gani ya vyakula ambavyo huruhusiwi kabisa kula?
Vyakula sio kwamba uruhusiwi kula, ni vyakula vyenye mafuta sana ambavyo
Mfano wewe chips uli.
Chips ujue na mafuta sana, eh? Unaelewa hilo?
Ndio, ninaelewa. Yaani simaanishi kwamba kutokula vyakula vyenye mafuta kwamba nisitumie kabisa, hapana. Ila nisitumie mara kwa mara, kwamba nisitumie vitu ambavyo vina mafuta sana, yaani kwa sababu unajua mafuta kazi yake.
Unatumia. Alafu ukiwa model lazima ujifunze Kiingereza, si ndio?
Yeah.
Lazima yai lidondoke. Last tunaenda kumaliza hapa. So ni yapi ambayo wewe ungewish ni yaweze kutokea katika upande wa model? Ni yapi ambayo ungewish yaweze kutokea?
Mimi kitu ambacho nawishi kitokee kwangu mimi, natamani sana nifike nje jamani. Yaani career yangu iende mbele, isiishie tu hapa Tanzania, watu wakanijua Tanzania tu. Natamani pia mataifa mengine yakanijua kwamba Angel Light, that is model and anatambulisha kitu tofauti tofauti, na pia anaweza akatufanyia kazi fulani na fulani. So natamani sana kufanya na makampuni ya nje. Yeah, natamani sana.
Unawatagi?
Oh my God, na tag pia ala, yani kitu ambacho mimi natamani kufanya nacho, yani watu ambao wanatamani na kampuni ambao wanatamani kufanya nayo kazi, Vogue Magazine, Vogue kama Vogue, Vogue Runway.
Watagi au sasa utaondoka sasa?
Ninawatagi, ninawatagi.
Okay, sasa nitakusaidia kwa tagi next time.
No problem.
Yes bana, nilikuwa na mtoto mzuri hapa, mrembo kabisa, cute Angel LT. So amezunguka mambo mengi, lakini amesema wish yake ambayo anatamani iweze kutokea katika career yake katika upande wa kwenda nje ya Tanzania tu, kipaji chake kiweze kufika kimataifa, kwa sababu wengi tunaamini katika upande inapokuja suala la kimataifa wamekuwa na uzingatizi sana, tofauti na Tanzania jinsi ambavyo tunatazama. So Angel anatamani day one aweze kufika. Naitwa Jackson Jambele Busy na kwa imeka safi kabisa, nyuma kamera vibe. So amesimamia mchongo mzima, na hiyo hapa ni Ganga na unatupata kupitia mitandao ya kijamii. Instagram ni Ganga Info Channel, YouTube ni Ganga Info Channel, TikTok, bila kusahau Twitter ama X ambayo inafahamika hivyo. Lakini Angel nani Instagram?
Bila kusahau natumia Angel Right Wine, Instagram, TikTok, pia Facebook nipo.
Let me 5. Noma.
Yo.
Kaka umetisha.